Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kupitia mechi iliyochezwa na ndugu zetu wa Simba pamoja na majirani zetu wa Kongo. Nikiongelea katika hamasa, kwa kweli huu ni ujumbe mkubwa sana tuliotuma, si tu kwa viongozi wa serikali, lakini pia kwa Afrika nzima, ya kwamba Watanzania wanapenda mpira. Na kwa sababu hiyo, hongereni sana wananchi wote waliojumuika na kuhakikisha uwanja wetu wa Taifa umejaa na mchezaji namba 12 ameplay part yake na tumeona matokeo makubwa sana. Sambamba na hilo, niwapongeze ndugu zetu wa Simba kwa mashindano na ushindi waliopata na kupelekea kutupa hamasa ya kwamba kweli Tanzania sasa sio shamba la bibi, tuna uwezo wa kucheza mechi na timu yoyote ile na tukapata matokeo mazuri. Na namna ambavyo wameonyesha ni hakika hata mashabiki wa Simba wanayo furaha kubwa sana. Lakini si Simba tu, hata vilabu vingine kama ni Coastal, kama ni Mbao, kama ni Azam, kama ni Singida, wote watakuwa wamehamasika na kuona sasa Tanzania inaanza kuleta matumaini mapya kwenye mchezo. Na kipekee ni mshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwekeza katika uwanja. Na hizi ni shukrani zetu za kipekee kwa sisi tunaopenda mpira, kwamba kitendo cha kuwekeza kwenye uwanja mwingine mkubwa, tunatoka kwenye watu 60,000 tunakwenda kwenye watu 105,000, tena ikiwa na nembo ya Mlima Kilimanjaro. Sisi ni fahari kwa wanamichezo na tunaamini ametupa deni la kwamba mpaka ule uwanja uje ukamilike, tutakuwa na timu nyingi sana ambazo zimefanya vizuri na hatimaye kuleta mashindano mengi zaidi. Sasa kuna pati kubwa ambayo siku nyingine nitakuja kuongelea umuhimu wa michezo na uchumi unaotokana na michezo. Sababu watu wanaweza kujua tu michezo ni kama burudani, lakini michezo ni uchumi. Uchumi unaanza kwa mtu mmoja mmoja, lakini unaenda kwenye entire society. Kuwepo kwa ndugu zetu tu Vita hapa Dar es Salaam, manake kuna hoteli zilipata wateja, kuna taxi driver alipata abiria, kuna watu waliuza chakula, kuna mambo mengi. Na wakati mwingine wanakuja kama wachezaji, lakini kuna siku watakuja kama watalii. Kwa hiyo tunahitaji zaidi michezo ili kukuza pia uchumi wa mmoja mmoja, hatimaye na uchumi wa taifa letu. Nikimalizia katika hilo eneo la mchezo wa juzi ni kwamba hakika tumeona.
Nitumie nafasi hii pia kuipongeza klabu ya Simba kwa walichokifanya juzi Jumamosi kuwafunga AS Vita. Wapo watakaonuna, lakini nasema kwa dhati. Nasema kwa dhati kwa sababu gani? Kwa mfano, DRC nchi kubwa kubwa kabisa, kuanzia Lubumbashi, Kinshasa, Kivu, sijui wapi, Mbuji-Mayi na mahali pengine pote, hakuna asiyejua neno Tanzania kupitia mpira ule. Hakuna ambaye atazama mpenda michezo, hakuna atakayesema sijui kuna nchi inaitwa Tanzania, hakuna. Tayari imeshaitangaza sana. Kwa hiyo ATCL itakapotaka kuelekea upande huo tayari na added advantage. Vivyo hivyo mpenda football yoyote wa Misri, Al Ahly ambayo ndio klabu kubwa namba 1 kule, imepigwa hapa. Kuna Misri hajui tena Tanzania ambaye anapenda football? Hakuna. Algeria hivyo hivyo. Kwa kupitia michezo tunatangaza nchi yetu kwa kiwango ambacho huwezi kuamini. Lakini vile vile kwa maana hiyo tunarahisisha product zetu kama ATCL, wine yetu na kadhalika na kadhalika. Yaani hivi vitu huwa vinakwenda Kwa concerted efforts mbalimbali, upande wa matangazo, upande wa mazao ya kilimo, upande wa michezo, upande wa usafirishaji wa anga na kadhalika, utalii, tukivipackage vyote kwa pamoja vizuri, ndio tunajikuta malengo yetu yanafikiwa vizuri sana, yanafikiwa vizuri sana.
Kwa kila Mtanzania, mawazo yake, mikakati yake, mipango yake, milango iko wazi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya ya ushindi wa taifa letu. Kwa hiyo naungana na wewe dada yangu wa mwisho ulisema tutaweka utaratibu mzuri na kuhakikisha na wao kuna changamoto wanazozipata, kwa sababu wakati mwingine wanaweza wakaja wakatengeneza kitu afu wakajirekodi wenyewe, tukapakwa tope ya kwamba taifa la Tanzania wanafanya kitu fulani. Sio kila kinachoonekana ni halisi, inawezekana pia kimetengenezwa tu kwa ajili ya kutengeneza mazingira mengine ambayo sio sahihi. Kwenye hoja ya 8, kakaangu, wazo la usafiri nimelichukua. Ngoja tuone tunaweza kuongea na chama cha usafirishaji, wale wamiliki wa madaladala, tukawaomba na wenyewe wakawa na special rate ya kuelekea taifa tu, kwa maana wao sehemu hiyo ikawa ni mchango wao. Ni wazo zuri, naomba nilifanyie kazi na inshallah kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu naamini watakubali, kwa sababu wako wapenzi pia wa mpira, wakaenda Kongowe kule, Mbagala kule, wapi, kila kona mpaka Bunju, wakabeba watu na wakaweka nembo zao tu Taifa Star, gari inakuwa imepigwa nguo au rangi yoyote ya Taifa Star, atakayepanda anajua moja kwa moja anaenda Taifa badala ya kuwa na kona kona. Na nitaongea pia na Sumatra ili wasiwasumbue ya kuwahoji ruti, as long as atakuwa na hiyo kitu watakapokuja kukubali. Lakini kuna swala la kiingilio. Hii swala ni kanuni zetu za michezo pia. Unajua ukienda kwenye mpira nao na kanuni zake. Kwa hiyo ziko kanuni na taratibu za uendeshaji wa mechi kama hii. Na gharama pia. Kwa hiyo inakuwa sio rahisi kusema tu waje bure. Tungeweza kusema jezi basi iuzwe kwa bei fulani afu ndani yake kuna kiingilio, lakini ni kile kile. Kwa sababu unaweza kaja na jezi lakini hujainunua, ulikuwa nayo tangu zamani. Kama mimi na mke wangu Maria tuna jezi yetu ya Taifa Star. Sasa tukija nazo pale, maana yake mtu anaweza akasema tumenunua tukadabo kiingilio, kumbe sio. Kwa hiyo kuna mambo ya security, kuna mambo ya gharama za uendeshaji wa mashindano yenyewe haya, lakini pia kuna jambo la kikanuni, kanuni zetu za kafu zenyewe. Kwa na imani ya kwamba kwa idadi ya wananchi ninaoongoza tu kwenye huu mkoa hawapungui milioni 6, na uwanja wetu ni watu 60,000. Manake watu wakiamua tu kwenda wananchi tu. Sasa bado Taifa Star ina wapenzi wengi nchi nzima. Kuna watu kutoka Iringa, kuna watu kutoka Mwanza, Arusha, Dodoma, wapi, Bukoba kule, ndugu zangu wa haya hawezi kushindwa kupanda ya Tanzania kuja kuangalia mechi. Kuna ndugu zangu wa Mtwara kule wameshauza korosho. Kwa hiyo wako Watanzania wengi, lakini shauku tunajua kwamba ule uwanja ujae, lakini zaidi ya yote Watanzania ndio wakati tuliopata wa kuonyesha kwamba mpira ni pesa, na namna pekee ni kuhakikisha kwamba tunashinda mashindano haya. Lakini hapa kuna swala la kamati, na mmetolea mfano Haji, yeye hayuko kwenye kamati zaidi ya hamasa tu, yeye anahangaika na kuhamasisha. Kwa hiyo kuna kamati zingine za fitina ambazo zimesemwa hapa. Sisi kamati yetu ni kusaidia timu yetu kushinda, na nguzo mojawapo tuliyoiona ni wananchi kupenda timu yao. Yakishakuwepo mapenzi, haya mambo mengine yote matokeo. Bonus za wachezaji ni matokeo, habari ya media kutoa muda wake ni matokeo. Yote hayo ni matokeo. Kwa na imani ya kwamba namba moja kazi ambayo leo tunaifanya siku ya Jumatatu ni kurudisha timu ya Taifa Star kwa wananchi, kurudisha timu ya Taifa Star kwa mashabiki, waoni timu yao, wamiliki timu yao. Haya mengine yote yatakuwa matokeo. Kisha kwa timu yako unaweza kufanya lolote ile. Tumeona bwana mdogo mmoja kutoka Tanga yule anapiga dua. Anamuomba Mungu timu ishinde. Kwa sasa kila mmoja anafanya kile ambacho anaamini kinaweza kusaidia timu yake ikafanikiwa. Lakini pale ambapo hamasa ambayo mtatusaidia kuifikisha panapostahili. Usalama nawahakikishia tu, utakuwepo wa kutosha.